Kwa watu wa vibarua kila siku, labda mtu kama wa jua kali hivi, mtu kama fundi, mtu kama mama mboga hivi, ama watu ambao wanaitwanga mama fua or any other person mwenye anafanya kazi ya kibarua, makanga, driver, vitu kama hizo, alright? Labda mshahara wako unapatanga labda 1500 per day. So the question is this, unafaa kupanga aje hiyo 1500 kila siku so that at least uweze kusave na move to the next level and be able to manage your money like a pro, ndio uweze ku raise the capital, start a business and you have na kitu nitanga passive income. Hiyo ndo nazungumzia leo kwa hii video. But don't forget, unaona hapo hivyo chini kuna ka box kameandikwa subscribe and ka red. Click that box, very very much important. Like this video, alright, so that at least we can be able to move to the next level. Pia make sure we watch to the end. Alright, let's get into it. Alright, labda wewe una earn 1500 in a day out of the people ambao nimewataja hapo hivyo, watu wa vibarua, jua kali, vitu kama hizo, driver, makanga na kitu kama hiyo. Alright, so unawezaje jipanga na hiyo pesa so that at least you move to the next level in terms of growth? Alright, so kitu ya kwanza unafaa kuelewa ni ati nyumba yenyewe ni lazima umake sure umeilipa. Alright, so let's say nyumba yenye unalipa hapo hivyo ni kitu around 7000 ama 8000. Hiyo ukiweka around 250 bob per day, you're good to go. It means 200,000, I mean 250 shillings is close to 8000 in at the end of the month. Alright, so hiyo tusha solve na hiyo tumeweka kando. So out of 1500 to 50 tushaiweka kando kila siku, cause hiyo ni lazima ulipe. Kitu ya pili, kama unatumia transport, ukiweka 150 somewhere kando kama for your transport, then that means you're good to go. Alright, so we are still moving on na bado tunapanga hesabu yetu ndio kila kitu isiharibike, kila kitu ikue sawa. Alright, kuna kalunch kako, lazima utapata kalunch because after all wewe ni mtu na lazima ufanye kule lunch yako na vitu kama hizo. Usiweke kaso hapo hivyo. Alright, ukiweka so yako maisha inasonga mbele. Alright, so the other thing yenye inabaki ni story na savings. Hiyo ndo huwa na insist like all the time, you should save, you should save, you should save. And actually the best time I should formulate on this is not saving but accumulating the money. Unaweka pesa zako mahali fulani, una raise a certain amount of money ndio unaweza kuinvest that cash and you be able to move to the next level. Okay, at this particular moment, if you're making 1500, I would advise you save at least 400 in a day. Hiyo inamaanisha at least usave shilingi 400 kila siku. That's the money that you dedicate into your savings so that at least you can raise the capital na uweze kumove to the next level. Inaweza kuwa ni challenge labda kukwambia usave pesa zako labda kwa let's say the wallet, the mobile wallet like M-Pesa, M-Shwari au vitu kama hizo. But if you can get yourself a good sacco, maybe let's say wewe ni mtu wa jua kali, you can approach a good sacco up there yenye inaweza saidia kugrow. Alright, so unaweza save hizo pesa zako kila siku, unarusha 400 yako kila siku, unarusha 400 yako, na labda kasiku kakiwa kazuri hivi pia unaweza lipa more for the sake of the other day, maybe mambo inaweza enda chini hivyo, kitu kama hiyo. So tumemalizana na saving, tumesema 400 to make sure tumeweka mahali na tumeisave for the sake of expansion of ourselves. Alright. So what's remaining? Another very much important thing ni matumizi ya kila siku. Hii story na food, kulipa ile bili yenyewe ya stima, kulipa maji na vitu kama hizo. Kwa sababu wewe haungoji the end month ifike, basically ni kama hizi vitu zako unafaa kuwa unazipanga kila siku. What does that mean? Like hapa mimi nakupia maybe let's say 450 shillings imekutosha. Hiyo idedicate into matumizi ya kukula, ama labda tuseme 500 ikienda sana. So that is the amount of money una save kando. Hizo ndo pesa zako za kukula kila wakati. Alright? Maybe kama kuna 100 ama 150 imebaki hapo hivyo juu kidogo, simple. That's the money that unafaa kudedicate to maybe kubuy airtime yako, maybe kununua kakiatu baadaye ukisha save ama kitu kama hiyo, or any other thing or any other need that may arise. But the very much important thing, kitu moja unafaa kusolve kwa maisha yako ni vitu tatu. Kitu ya kwanza, make sure at least familia yako imeshiba, kama uko na familia ama wewe mwenyewe umeshiba. Alright, that's the very first thing, because actually a healthy person is always a wealthy person. Kitu ya pili, unafaa ulipe nyumba za wenyewe. If unaishi nyumba za kukomboa, that should be the next step that you're supposed to make sure that you do it. And the third one and the most important one is make sure that at least you save something, right? I don't want to use the term accumulation because I might lose the audience in terms of understanding, but that is the best term. You accumulate the money, you accumulate the money until it reaches a point whereby you can be able to invest in a different business. Alright, tumekubaliana hadi hapo hivyo. So tumesema hizo vitatu: rent, tumesema matumizi ya kila siku, that is kukula, na your savings. Ukaiona kwa life yako umeachieve hizo vitu tatu na umemanage kuachieve hizo vitu tatu, my friend, hata ukienda kama umerarukiwa, I am telling you your future is bright because you know what you're doing. Kwa sababu huwa nasema hivi, it is better seem as if you do not know what you're doing, it's better seem as if you do not know what you're doing, but you know what you're doing, rather than seem as if you know but you don't.
That is the secret of success in this life. It's all called for a sacrifice in a short period of time, then baadaye you'll be able to move to the next level. All right. So anyway, perhaps if I may recap what I've just said is this. You are jua kali there, your food there, your makanga, your driver, your mamboga, your mama fua, blah, blah, blah. Those kind of people, when they don't have a predictable source of income, how can they manage their money? In a very simplest form. Number one, make sure you dedicate a certain amount of money for your transport, because of course you lazima uende job. Number two, dedicate some of your money, preferably 400 at least if you're earning up five or 1,500 cash at the end of the month for your savings. And number two, make sure that at least you set aside a certain amount kwa sababu of your rent, right? Maybe you set aside like 250 shillings for your rent. Pia kuna ka lunch kako, because you also have to take lunch from where you're working, because you cannot track all the way back home for you to get your lunch, all right? And the other one is the matumizi ya kila siku kwa nyumba yako, because that one is the main reason as why you got out of the house, to make sure that you've provided for that specific family, or you also provided for yourself. Once you achieve those one, mambo itakuwa rahisi na mambo itakuwa fiti na maisha itakusonga mbele vizuri. Alright, so my name is Joseph. Talk about finance, personal finance, anything related to your money. This is the place to be. Always don't forget to give this video a thumbs up. Kama umewatch hadi hapa tuko na wewe, thank you very much. Give this video a thumbs up, click that like if you haven't as well. And if you've not subscribed, don't forget to hit that red button written subscription. It is very free, by the way. It's very free. It doesn't cost you anything. All right. So anyway, and comment down below, tell me what you think and how you plan your money. And as well, if you're in a position to, then you can share this video with your friends so that at least they can learn something and you can have a big family and move to the next level. As of now, I want to say goodbye and see you in the next one. And by the way, before I leave, if you'd like to get my booklet of 30 business ideas, I will leave my number on the description box of this video as well. And if you'd like any coaching, any advices, any business consultation, I will still leave the number down there. All right. So as of now, see you in the next one and goodbye.